Kusudi. Naambiwa mkuu wa wilaya kukaa hapa ni kwa shida shida. Mkuu wa wilaya, wewe unatakiwa uhamie hapa moja kwa moja. Nimeenda pale chumbani nimekuta kitanda kimetegwa tegwa tu, yani hakuna uhai. Mkuu wa wilaya, mimi nishakuwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya moja huko. Makao makuu iko mbali kuliko miji mingine inayovutia ndani ya wilaya, na ililemaza watumishi, na mkuu wa wilaya mwenyewe kila siku anakaa kule kunakovutia, akaacha makao makuu ya wilaya. Tulichofanya, tukaweka mkakati wa wilaya ile, watu wajue kama pale ni makao makuu ya wilaya. Nimekuambia pale mazingira haya yanafanana na nilikotoka. Fanya ifuatavyo: hamia hapa full swing, kaa mle kwenye nyumba na itaisha ukiwa mle mle ndani. Ras, maliza maeneo yaliyobaki, nyumba mkuu wa wilaya akiwa humo ndani. Hii wilaya siku nyingi hatuwezi kuwa na nyumba mkuu wa wilaya na miaka 10 alafu anasema nyumba haijaisha, haijaisha, akai, haonekani. Watu wote wenye shida ya mkuu wa wilaya wilaya hii waje hapa Momba, sio kuwafuata. Safari zako wewe ni kwenda vijijini kuona shughuli za maendeleo ukitokea hapa, na ukimaliza ukagua shughuli ya maendeleo hapa, sio kukesha Tunduma. Naambia watumishi wengi mnahamia Tunduma hapa. Katibu tawala wako anakaa Tunduma na maafisa wako wengi wote wote, nawaambia kuanzia leo hakuna mtumishi kukaa Tunduma, wote mnakaa hapa. Mheshimiwa Rais, fuatilia hili kwa ukaribu. Mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, makazi hapa, ofisi za kufanyia kazi hapa. Hata kama hakuna ofisi iliyojengwa tofali, piga madebe kama yale ya mia, kaa hapo, tujue mnakaa hapo ili tukimbize majengo ya jengo yale. Tusipofanya hiyo, malengo ya kufanya Momba kuwa makao makuu ya wilaya hayatafikiwa. Na tunataka Momba ibadilike hii kama makao makuu ya wilaya. Wageni wa mkuu wa wilaya kutoka popote watamkuta hapa Momba. Mikutano ya mkuu wa wilaya inayoita wadau mbalimbali waje Momba. Hata kama watalala, watalala hapa. Watalala wapi? Wananchi wataanza kujenga nyumba za kulala wageni. Bila kufanya hivyo hapa hapata jengo. Kwa niliona nianze na hili. Hebu mjikague viongozi wakuu, DC, DASI, mkurugenzi na wengine wote, mnakaa wapi? Na msitege tege hapa kwamba mnategesha nyumba hii ndio nayokaa alafu hamuonekani. Wananchi hapa watapata shida usiku, wanahitaji mkuu wa wilaya. Watapata shida usiku, wanahitaji katibu tawala. Watapata shida usiku, wanahitaji mkurugenzi. Wanapata shida usiku, wanataka mkuu wa idara. Wapatikane Momba. Hata kule nilikokuwa, nilikuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Utete ni porini, yani ni mbali, lakini ndio makao makuu. Miji yake mikubwa ilikuwa Ikwiriri na Kibiti, na miji inavutia, watu ni wengi wanaopita na wanaokuja kukaa. Kwa hiyo ikashawishi watu wote waende huko, wanafungulia ofisi kwenye mabaa. Ole wenu nikikuta watumishi hapa mko kwenye mabaa Tunduma, mnatatua matatizo ya watu. Kwa wilaya simamia. Mheshimiwa Rais amekuamini kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Tunahitaji kuona wilaya hii ya Momba inapata mabadiliko chini ya uongozi wako. Huwezi, mwambie Mheshimiwa Rais siwezi kukaa Momba. Tulete mtu ambaye anaweza kukaa Momba. Simamia watu wako wote wa chini. Ikiwezekana weka kambi pale mlimani uone kama kuna mtu anataka kupita mlimani kwenda Tunduma jioni bila sababu yoyote ile. Wanapoteza fedha, wanaharibu magari kwenda Tunduma kila siku bila sababu yoyote. Waende kufanya kazi, na ni kazi ambayo wao wanaijua. Kuanzia sasa fuatilia wakuu wa idara wanafanya nini, anapokwenda Tunduma anaenda kufanya nini. Nataka wao tuonekana wanaenda Kamsambe huko kuangalia maendeleo ya wananchi, waende huko vijijini kuona wananchi wanaendeleaje. Sio Tunduma. Tunduma yuko afisa tarafa kule, Tunduma yuko mtendaji wa kata huko, na ile ni halmashauri nyingine na mkurugenzi na system yake iko kule.
Ndio Momba itabadilika. Kwa niliona nianze na hilo wana Momba. Wana Momba, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Na ndio kwa sababu tumeanza kuleta huduma mbalimbali hapa, na sisi tumekuja kusimamia, kumsaidia kazi rais, kuona kama mambo yanakwenda na nyie wananchi mnapata huduma. Nataka niwaambie na watumishi mko hapa, kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Mmeletwa Momba, wahudumieni wana Momba. Haya ndio matamanio ya Mheshimiwa Rais. Wananchi, tuna shida ya maeneo ya kupatia huduma za afya. Serikali yenu imeelekezwa na Mheshimiwa Rais kujenga vituo vya afya na zahanati kwenye vijiji vyenu. Halmashauri, simamieni ujenzi wa miradi hii. Mna shida wananchi, na shule hazitoshi, semeni. Za msingi, sekondari, Rais anatoa mabilioni ya fedha kuja kuwajengea hapa ili watoto wasome huku Momba, wakitaka kufaulu wafaulu huku, kuna sekondari huku huku. Haya ndio matamanio ya rais wetu. Hamna hizo shule, mseme. Na mbunge wenu anasema, na aliniomba nije huku, akasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, umepita huko huko bado hujafika Momba. Nimwambia Momba ishakuja mara mbili, lakini nakuja kwa mara tatu. Nimekuja Mheshimiwa mbunge, nitakuita hapa useme yale yanayokusumbua. Wananchi, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Wananchi, endeleeni kuwa na imani na rais wenu, si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mipango yake ni mizuri mno. Huku tu chini kuna watu wanatuangusha, na kesho nina kikao na watumishi wa serikali, niwaambie kwa nini wameletwa Momba na kwa nini wako na wana Momba. Lazima wafanye kazi na wana Momba kwa maslahi ya wana Momba, kwa maslahi ya taifa hili. Maelekezo mengi ya utendaji nitayatoa kesho. Leo nimekuja kuangalia mradi huu ukamilike. Nimemwona mkandarasi na timu yake ya wataalamu, kamilisheni. Nimezunguka viwango safi kabisa, kamilisheni vizuri. Rasi, kamilisha ofisi ya mkuu wa wilaya, asipate sababu. Asipate sababu. Hela inaisha, omba haraka sana. Naibu waziri yuko hapa anasikia hiyo, atakuwa anasirisha mihela hapa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema hela zikisha zipelekwe, pesa ipo.